Wabunge kutoka mkoa huu na mikoa mingine, lakini hasa mkoa huu, moja miongoni mwa changamoto wanayokuja nayo ni changamoto ya athari ya mazingira inayosababishwa na wachimbaji wanaochimba makaa ya mawe. Sasa inakuja kule bungeni, wengine wanasema makaa mashimo yanaachwa basi yanaharibu mazingira, wengine wanasema magari yakipita yanatoa vumbi yanaathiri watu, wengine wanasema mawe yanaachwa tu, wengine wanasema ardhi ikishachimbwa hairejeshwi katika uhalisia wake, mwisho wa siku. Sasa hii changamoto naombeni sana viongozi tuisimamie. Sisi kama wizara tutahakikisha tunasimamia hili kupitia maafisa wetu wa mazingira, maafisa wetu wa NEMC, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini wa halmashauri. Twendeni tukasimamie haya, kwa sababu tunaposema tunakwenda kufanya shughuli za uchimbaji wa haya makaa ya mawe, maanake tunazungumza jambo la kuinua na kukuza uchumi wa serikali na kipato cha watu mmoja mmoja, na hicho ndicho tunachokitaka. Lakini hebu tuone baada ya kuyachimba haya, baada ya kufanya hizi shughuli, vipi tunairejesha ardhi ama vipi tunarejesha mazingira yaliyoathirika. Bado tunayo changamoto, mashimo makubwa yapo huko na ardhi inakuwa sijui kama kitu gani, lakini ukiitumia halafu usipo recycle ukairejesha katika hali yake ya kawaida. Na ndio maana ofisi ya Makamu wa Rais Muungano Mazingira tunacho kitengo maalum cha kurejesha ardhi iliyokata tamaa. Sasa kwa nini tuende tukarejeshe wakati bado tulikuwa tunazo njia za kuhakikisha kwamba tunatunza na tunahifadhi hii? Mwaka jana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizindua kampeni. Kampeni maalum ilizinduliwa kupitia Wizara ya Nishati. Lakini tulipewa maelekezo sote wa Tanzania, sote viongozi na tunaoongozwa, twendeni tukasimamie sheria na tuendelee kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi ama nishati bora ya kupikia. Bado kuna watu wanaamini kwamba bila ya kutumia kuni hajapika. Bado kuna watu wanaamini bila ya kutumia mkaa hajapika. Ndio wale waliosema kwamba kuna mtu anaamini kukata mti ni sehemu ya wajibu wake, lakini kumbe hajui akitumia gesi anapunguza gharama pia ya mkaa. Sasa twendeni tukawaambie wananchi huko kwamba sasa umefika wakati wa kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sasa tuhame katika matumizi ya kutumia kuni, twendeni tukatumie sasa gesi na mbadala mwingine wa nishati ya kupikia. Lengo na madhumuni tuhakikishe kwamba tunanusuru na tunayaendeleza na tunayatunza mazingira yetu.